Poleni sana.
Shukrani, shapoa.
Okay, tunaona hapa wasanii lakini pia wadau wa sanaa, watangazaji mmejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kumpa pole ndugu yetu Lulu Diva. Labda wewe pia ni mdau wa sanaa lakini pia mtangazaji, una neno gani kwake na faraja?
Mwenyezi Mungu kwamba kwanza ampe nguvu, pia nitoe pole kwa familia nzima, ndugu jamaa na marafiki. Mwenyezi Mungu ampe nguvu, moyo wa subra kwa kipindi kigumu alichokuwa nacho Lulu, kwa sababu tunajua Lulu alikuwa na mapenzi na mama yake sana sana sana, alikuwa anampenda sana, yaani kiasi cha kwamba hakutaka kumficha, japo kwa mama yake alikuwa kwenye matatizo, aliweka wazi na tuliona kama hivyo, alimtungia na wimbo wa kumfariji mama yake. Kwa hiyo Lulu kiatu chake ni kikubwa, hakuna ambaye anaweza kukivaa kiatu cha Lulu kwa sasa hivi, na yeye ndo alikuwa kwao ni mtoto wa pekee, wapo wawili tu kwao, lakini yeye alikuwa kama mtoto wa pekee kwa mama yake. Kwa hiyo ana wakati mgumu, Mwenyezi Mungu ampe nguvu.
Tumeona wasanii mmeungana kwa pamoja wote wasanii, tumeona toka siku ya jana mko hapa, na hii inamaanisha nini kwenu kwa wakati wa matatizo?
Ndo udugu, upendo na kushikana. Ili sio la Lulu peke yake, ili linamkuta kila mtu. Kuna wengine ambao wazazi wetu washatangulia mbele za haki, kwa hiyo tuna experience ya msiba. Neno mama, unajua neno zito sana, sio mama tu, msiba wote. Hata ukisikia msiba kwa jirani yako, msiba ni msiba. Wewe utacheka, lakini mwenzako uko ndani anasaga meno. Kwa hiyo ni upendo, na ndio maana tunaona hata kwenye vitabu vya dini vinasema kwamba tuishi kwa kupendana, kwa sababu hatujui mwisho wetu ni lini. Leo mama mwenzetu kaondoka, kesho labda mama yangu pia ataondoka, mama mwingine ataondoka, hivyo. Kwa hiyo upendo ndio umetukusanyisha hapa.
Lakini pia tunaona amekimbiliwa na watu wengi sana, sasa wasanii. Hii inamaanisha kwamba Lulu Diva alikuwa ni mwema, lakini alikuwa ni mshikaji wa wengi, ama nini inamaanisha hii?
Ki Dar es Salaam naweza kusema hivyo. Kiubinadamu ni mtu ambaye anaishi na watu vizuri. Lulu Diva ukiwa na lako anakukimbilia. Lulu Diva mkarimu, ukihitaji msaada kama anacho anakusaidia. Kwa hiyo ule upendo wake kujitoa kwa watu na watu nao wamemkimbilia pia. Sio wote, mwingine unaweza ukamfuata na yes ije kwako vile vile. Yaani akajisikia akavimba. Kwa hiyo ni upendo wa mtu. Kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu ni upendo wa mtu na moyo pia.
Poleni sana.
Asante, shukrani.
Asante sana. Tumeona mmejumuika wadau MCs, lakini tupo kwenye gurudumu moja ambalo waburudishaji, lakini pia tunaona Lulu Diva pia ni msanii. Labda mmeguswa kiasi gani na msiba huu?
Nitazungumzia kwa binafsi. Kwa binafsi nimeguswa kwa sababu Lulu Diva ni mtu ambaye nafanya naye kazi. Ukiacha kuwa ni mtu ambaye yupo kwenye tasnia ya burudani, lakini pia ni mtu ambaye nafanya naye kazi. Lulu Diva nafanya naye kazi kwenye series ya Jua Kali kama unafuatilia DSTV, lakini pia nafanya naye kazi kwenye show, TV show ambayo inaitwa Mr. Right ambayo inarushwa na TV3 Yester Times. So mbali na kuwa yupo kwenye entertainment industry, lakini pia ni mtu ambaye ni wa karibu kwa upande huo. Kwa hiyo nisipokutana naye asubuhi nitakutana naye usiku au nitakutana naye kesho yake au kesho kutwa. Kwa hiyo huu msiba na umenigusa kwa namna ya kipekee, na wote tunafahamu kwamba Lulu Diva mama yake alikuwa anaugua muda mrefu, sawa, na amekuwa akimuuguza na mpaka ametoa mpaka wimbo dedication kwa ajili ya mama yake, akiamini kwamba mama yake siku moja atapona. Lakini ndio hivyo, mipango ya Mungu ni mingi. Sisi tunapanga na Mungu pia anapanga. Ndio hivyo, Mungu amemchukua mama, tuko hapa kwa ajili ya kumfariji na kumsindikiza mama yetu.
Labda tumeona watu wamejitokeza kwa wingi sana na ni mara chache kukutanisha wasanii wengi kwa namna hii. Labda hii inamaanisha kwamba Lulu Diva alikuwa ni mwema na alikuwa anajitoa kwa watu.
Yes, Lulu Diva kwa mimi ninavyomfahamu ni mtu ambaye anajichanganya sana, ni mtu ambaye ni mcheshi, ni mtu ambaye ni mkarimu kwa kila mtu. Mimi kwa mara kwanza nimekutana na Lulu Diva ni kama mtu ambaye tulikuwa tumeshakutana miaka mingi, yani ni marafiki wa siku nyingi. Kwa hiyo mimi kuona watu wengi wamejaa hapa sio kitu ambacho kinani surprise, ni kitu ambacho naona kabisa kwamba ni mtu wa watu na watu wamemkimbilia. Lakini pia kwa nature ya msiba the way ulivyo, watu wanamfahamu Lulu Diva. Wengine wanaweza kuwa ni mashabiki tu ambao hawajakutana na Lulu Diva, lakini wameguswa kwa namna moja ama nyingine the way ambavyo alikuwa anamuuguza mama yake. Basi ndio watu wamejitokeza hapa kwa ajili ya kumsindikiza, na kwa sababu nasafisha kuelekea Tanga, at least wengine ambao hawawezi kuelekea Tanga, basi at least wawepo hapa kwa ajili ya kumpatia hiyo faraja ambayo maana ndio sehemu ya kuzika. Kama huwezi kusafiri, at least ukiwepo hapa kumwaga ni sehemu ya kuzika pia.
Poleni sana kwa msiba.
Shukrani sana. Pole na nyinyi. Asante sana.
Sorry, kabla sija.
Umesema Lulu Diva ni mtu wa karibu ambaye mpo kwenye show moja, lakini pia kwenye tamthilia moja. Msipokutana asubuhi basi jioni lazima mtakutana. Kwenye ukaribu wenu labda alisha kushare kitu chochote kuhusiana na mama, labda hali yake na vitu kama hivyo?
Mara nyingi sana Lulu Diva anamuongelea mama yake mara nyingi sana. Yaani huwezi kukaa na Lulu Diva, kwa mfano kama mko mnasubiri setup labda ya mfanye labda kama ni kwenye series mnasubiri setup iandaliwe pale mkashoot, hamwezi kukaa ndani ya nusu saa Lulu Diva asimtaje mama yake. Hamwezi. Kwenye TV show ile ambayo anafuatilia wengi sana. Lulu Diva mwenyewe mpaka anamuongelea mama yake mpaka kwenye TV show. Anatoa mifano, mamangu mimi mtu wa wapi sijui nini. Unajua zile, yani lazima reference mama yake. Kwa mama yake alikuwa ni mtu ambaye yuko mdomoni sana. Na ni mtu ambaye anaonekana kabisa kwamba ni mtu ambaye yani she can live without. Yani kwa hiyo I'm sure kwa kipindi ambacho anakipitia sasa hivi Lulu Diva ni kigumu sana. Kwa vile ambavyo mimi kwa muda mchache ambao nimemfahamu, the way ambavyo anamzungumzia mama yake mara nyingi sana. Yani ninavyokuambia, yani unajua muuliza swali la msingi sana. Yani Lulu Diva hawezi kukaa hivi, umekaa naye lisaa, asimtaje mama yake, asimzungumzie mama yake, asilete story ambayo ina associate na mama yake. Yeah, kwa hiyo nafikiri ni msiba mkubwa sana na tunataka tumfariji kwa kipindi hichi kigumu. Ni kipindi kigumu ambacho anakipitia kwa sisi kama mashabiki zake, sisi kama wadau wenzake, sisi kama Watanzania, na tuna kila sababu ya kumfariji na kumwombea mama yetu apumzike kwa amani.
Swala la mwisho. Umezungumzia hapo pia Lulu Diva ni mtu ambaye mko naye karibu sana hususan kwenye mambo ya kazi. Unaweza kutuambia wakati msiba unatokea mlikuwa pamoja labda au mlikuwa wapi na ulijisikiaje baada ya kusikia taarifa kama hizo?
Aha, kwanza kuna hii series ambayo tuna shoot naye inaitwa Jua Kali. Jua Kali imetoka kushiriki, imetoka kuchukua tuzo nyingi sana hapo kwenye hii Tanzania Film Board, bodi ya filamu Tanzania. Kutoka kwenye tamthilia ya Jua Kali wengi sana, kuna tuzo nyingi sana zimechukuliwa pale, almost tuzo 8. Kwa hiyo siku hii ya leo ambayo ndo kuamkia umetokea msiba, ni kwamba kuna sisi kama watu wa series kulikuwa kuna shangwe. Sawa, yani leo ilikuwa ni shangwe kuwapokea watu wanaotoka Mbeya na tuzo. Umeona, ilikuwa ni shangwe kutembea na tuzo hizo, kwamba kuna Jua Kali imepokea tuzo na nini, itokea hapo kuna mapati na nini na nini, kuwapongeza wenzetu waliochukua tuzo, ambao Lulu Diva ni mmoja kati ya washiriki wa Jua Kali. Sawa? Na kwa hiyo habari ya msiba ni kama imeleta vision nyingine, unajua, kwa sababu ilikuwa ni shangwe, kwa sababu kwa hiyo mimi sikuwepo karibu na Lulu Diva, nilikuwepo kwenye group la WhatsApp naangalia mipango ya kupokea tuzo inapangwa, mipango ya celebration zile na nini, lakini ilipotokea msiba, taarifa ya msiba ilipopop pale ikabadilisha mandhari nzima, ikabadilisha ile atmosphere yote ya furaha ikapotea. Kwa hiyo ni kama shamra shamra za tuzo zimewekwa chini, kwanza tumpumzishe mama yetu. Kwa hiyo ni kwamba sisi kama Jua Kali, familia ya Jua Kali tuko pamoja na Lulu Diva, ndio maana shangwe za tuzo tunaziweka chini mpaka tumpumzishe mama yetu, ndipo ambapo labda viongozi watafikiria labda tusherehekee vipi hizi shamra shamra za tuzo. Lakini kwa swali lako tu kujibu ni kwamba hivyo ndivyo ambavyo tumeipokea. Mimi nimeikuta tu mtandaoni na nikaona na najua mama yake alikuwa anaumwa, basi maisha ndio hivyo yanaendelea. Asante sana.
Naye dada Blandina hapa ni jirani wa karibu na nyumba ambayo alikuwa anaishi Lulu Diva pamoja na mama yake ambaye amefariki na tayari msiba umeshaondoka, lakini tuna majirani hapa pia, lakini wanasema wameishi sana vizuri na mama Lulu Diva, na wao wamehuzunishwa kwa msiba huo. Poleni sana kwa msiba.
Asante.
Poleni sana.
Tushapoa, tumepokea hizi taarifa za msiba kwa masikitiko makubwa, maana tulikuwa tunaishi nao vizuri. Birthday ya Lulu Diva mwisho ya mwaka huu tumeshiriki, lakini ndio Lakini sasa tulipopata hizi taarifa tumesikitika, tumepata maumivu kwa sababu tulikuwa tunaona kwa namna gani Lulu Diva anampenda mama yake, yani anamjali.
Mlienda kabisa nyumbani pale.
Kwa hiyo yani kama msichana mwenzetu, binti mwenzetu anavyoondokewa na mama yake, na sisi tunakuwa tunaumia kwa sababu na sisi pia tuna wazazi. Ila Mungu amsaidie, ampe nguvu, aendelee kuwashinda majaribu, atafika tu.
Okay. Okay. Kuna namna yote mlikuwa mnaonana nao, mnazungumza nao, labda mnasalimiana kama majirani?
Kama inatokea Lulu Diva labda anatoka hivi, anasalimia vizuri tu. Sema ila mamake ndio kwa sababu ni vile hali yake muda mwingi alikuwa yupo ndani tu.
Lakini kuna namna yote labda ile siku ya birthday mliweza kuzungumza nao, aliweza kuzungumza chochote au kuna chochote ambacho mlikiona labda kuonyesha upendo kwake?
Ndio, manake kama ya mwaka jana ukiachana na mwaka huu Baada yani sherehe kwenda iliendaenda, mwishoni tuliingia. Wadogo zetu wengine walipata maputo, walichezea hivyo, yani tuna enjoy kidogo, yani tuna enjoy sana. Unapona msanii naye hivyo wakati mwingine yani hata tunaingia ndani kwake, tunajisikia faraja.
Okay. Okay, tumesikia kwamba mkoa kuna vitu vingine wanawapeni. Ulikuwa unawapa nini? Ujirani mwema. Nikibaki nini? Yeah, kweli kabisa.
Labda kwa mfano kama hivyo kwenye birthday kuna mishumaa hivi wadogo zetu walichukua mishumaa special hivi ipo kama unaweka mabetri inawaka taa. Mingine ipo mpaka leo bado tunayo. Wengine watoto walikula hivyo.
Kwenye issue ya upendo umeizungumza sana namna Lulu Diva alivyokuwa anampenda mama yake. Kwenu imeacha ujumbe kiasi gani?
Yaani kwa upande wetu sisi ikizungumzia sana sisi wasichana imeonyesha kwa namna gani yani tuwapende sana mama zetu. Amepambana naye sana mama yake. Anampenda, anamlisha wakati mwingine. Wakati mwingine hata kwenye simu tunaona, hata kama hatufiki nyumbani kwake, lakini kwenye simu tunaona, maanake muda mwingi pia tunamfuatilia. Anamlisha, anaimba naye, anacheza naye hivyo. Hata sisi kama mama zetu wapo kwenye hali hiyo wazima, tufurahi nao, tuimbe nao, tucheze nao hivyo. Yaani tuwapende wazazi wetu kikweli. Yaani tumeumia sana.
Poleni sana kwa msiba.
Asante, asante.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Dada Blandina Frank.
Dada Blandina Frank.